Na siku moja baada ya matokeo ya KCPE kutolewa, shughuli ya uteuzi wa wanafunzi kuingia katika kidato cha kwanza imeanza. Maafisa wa Wizara ya Elimu na ile ya Habari na Mawasiliano sasa wana kikao maalum huko Naivasha kufanikisha zoezi hilo. Na kama anavyotueleza mwanahabari wetu Makori Ongechi, watahiniwa waliofanya mtihani wao wa KCPE wameonyesha matumaini ya kuteuliwa kuingia katika shule walizoazimia.
Huku sherehe za ushindi na matokeo mema kwenye mitihani ya KCPE mwaka huu zikiendelea kushamiri kwa siku ya pili mfululizo, hatua muhimu ya kuteua na kuwapeleka wanafunzi katika shule tofauti nchini sasa imeanza. Zoezi hilo ambalo linafanyika mjini Naivasha linawahusisha na kuwajumuisha maafisa wa Wizara ya Elimu ambao wanashirikiana na wale wa Wizara ya Teknolojia na Mawasiliano. Zoezi ambalo Waziri wa Elimu Profesa George Magoha aliashiria hapo jana kwamba litakamilika katika kipindi cha wiki 2 zijazo na wanafunzi kujua shule watakazojiunga nazo tarehe 2 mwezi Disemba. Baadhi ya wanafunzi waliotia fora zaidi kwenye matokeo hayo wakitarajiwa kujiunga na shule walizozipendelea.
I would like to join Kenya High because of the way it has performed very well and like to be a teacher when I grow up.
I want to join Mangu because I see there is good learning, the teachers are strict there. I love the hardworking people pass when they go there.
I would like to join Alliance Girls High School because I've dreamed big of that school since I was young.
Duru zinaarifu bado kuna masuala mazito yanayotarajiwa kuibuka. Katika miaka ya awali, lalama zimekithiri midomoni mwa wazazi na wanafunzi kuhusiana na uteuzi usiowafaa na hasa unaokosa kuzingatia umbali wa shule wanazoitwa, wengine wakikosa kupewa kabisa nafasi katika shule walizoziteua na badala yake kujipata katika shule tofauti kabisa. Kuna maswali kuhusiana na nafasi zilizopo katika shule za kitaifa nchini na iwapo miundo msingi itaweza kustahimili idadi. Na sasa runinga ya Citizen ina habari kwamba mfumo wa kiteknolojia utakaotumika kuwateua wanafunzi umeundwa na kugawa katika sehemu mbili. Mfumo wenye utofauti wa kiasi cha haja ukitarajiwa kutumika kwa wanafunzi katika maeneo yaliyotengwa kama vile kaunti za kaskazini mwa Kenya. Na baada ya mbwembwe na sherehe za kusherekea matokeo mema, wanafunzi hawa sasa wanatazamia awamu nyingine muhimu, shughuli ya uteuzi wao kuingia katika shule za sekondari, ikiwa sasa ndio kwanza inang'oa nanga. Makori Ongechi, runinga ya Citizen, Nairobi.